Chezea namna ya kukopi faili kutoka kwenye Google Drive kwenda kwenye simu yako bila kugoma. Hatua ya kwanza ni kwenda kwenye WhatsApp. Tuta create shortcut. Unashauri ku create shortcut ili kurahisishia kwenye ufanyaji wa hiyo file copy na nini. Ila kama mtu unakuwa unajua faili lako mahali liko, basi huna haja ku create shortcut. Ila shortcut ni kwa ajili ya kukurahisishia kufanya kwa haraka bila kupekua mafaili, kuingia in deep sana. Kwa hapa nitatoa mfano kwa folder la wiki hii. Kwa unafungua wiki hii, unachagua account. Kama account ni moja basi utafungua tu moja kwa moja, ila kama una account nyingi maana utafungua ile account ambayo tumekuunganisha nayo. Kwa hapo nifungua wiki hii na create shortcut wiki hii. Kwa wiki hii zote tatu juu kulia, na kwenda kwenye add shortcut to drive. Add shortcut to drive, unachagua unakwenda kuiweka sehemu gani. Nakwenda kwenye my drive, naiweka hapo nje. Tayari nisha create shortcut, inaonekana hii hapa, nisha create shortcut. Kwa in case kama hauna basi una add, create to add itakuja hapa. Kwa hapa zitakuwa mbili, mimi nikiclick zitakuwa mbili, ila kwa sababu ipo, kwa hiyo sifanyi chochote, nitachana nayo. Natengeneza folder nyingine, naandika faster faster, natengeneza folder hapa ili niweke huko faster, niweke huko kwa la shortcut zangu zingine zote nitakuwa naziweka humo kwenye hiyo faster ili kunirahisishia nisiwe nafungua mafaili ndipo. Okay, baada ya kukata shortcut, kinachofuata nitakwenda kwenye Play Store. Okay, Play Store natafuta app inaitwa File Manager. File Manager zinakuja nyingi hizi ambazo ziko sponsored, hizi tena nazo. Njoo hapa chini hapa kuna File Manager by Google, chana nayo hii. File Manager Plus, File Manager Plus iko na F, ona iko na F. File Manager Plus iko na 100 milioni, wamedownload watu milioni 100. Kwa hiyo File Manager Plus una click, una install File Manager Plus iko na F kwenye icon yake iko na F. File Manager Plus inafunguka. Okay, na open, open, next, unairuhusu kwa access mafaili yako, allow, yes, ina scan hapo. Okay, imemaliza. Baada ya kuwa imemaliza kufunguka kama hivi, unakwenda kwenye cloud, kwa sababu hizi mambo ina huduma ya kulinki na akaunti zako za cloud. Cloud ni akaunti kama hizi, add cloud, una add cloud, unachagua hapo sasa cloud gani unataka ku add. Kwa sisi tuna add Google Drive, add Google Drive, unachagua akaunti, utachagua akaunti ambayo tumekuunganisha nayo. Okay. Okay, akaunti hizo zimekuja pap. Unaona? Kwa mimi nitakwenda kule kwenye ile shortcut nilipokuwa nimeliweka, nilika sehemu gani? Faster. Faster. Tena inaonyesha mpaka na items ambazo zipo ndani. Uzuri wa hii app pia inakusaidia kujua ukubwa wa faili. Kwa faili ina GB 100, faili ina GB 50, inakusaidia kujua ina faili ngapi ndani, inakusaidia kujua. Kwa hiyo babu ni mfano kwenye folder gani? SI Mafi, DJ Mafi, DJ Mafi.
Okay, faili kama hivyo inavyoonekana hapo. Kwa hiyo na mark zile faili ambazo nataka kuzichukua, moja, mbili, tatu, na mark kama hivyo. Kwa hiyo na copy hapa, copy. Ukicopy kama hivyo inakuletea kuna cancel, kuna kupaste. Kupaste maana ni kule unakotaka kuipeleka, unakwenda kupaste wapi? Naweza nikaslide hapa juu ikanionyesha mafaili yangu yote, unaona hivi. Narudi kwenye home hapa pap, kwenye kinyumba na chagua hapa kwenda kuweka hivi vitu vyangu kwenye labda kwenye storage, nakwenda kuweka sehemu gani sijui. Hapa nachagua sehemu kwenda kuweka, nachukua mfano folder gani niweke hapa kwenye upload, na nitakuweka ndani ya simu yangu namaanisha. Kwa hiyo na paste, paste hapa, unaona copy tap. Sasa hapa inategemeana na speed ya internet yako ya ikiwa inakimbiza kama hivyo, basi na wewe huenda ikawa ni zaidi ama ikawa chini hapo. Ukihide unaweza ukahide hivi, una hide, unaona ukihide. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo yako mengine hapa inavyoenda. Yeah, done. Inakusha imemaliza, imekuja ni faili la upload. Yeah. Naweza kuonyesha huku nyingine, tumie Google. Tena ilikuwa upload hizo hapo, hizo hapo, moja, mbili, tatu, nne, moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo zitaji kwenye simu, kwa hiyo unaweza ukaenda mambo yako mengine. Okay.